Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.
Hizi ni tabia ambazo tunapaswa kupambana nazo ili tufikie malengo yetu ya kifedha. Kama unavyojua, mafanikio yetu yanatokana na tabia zetu. Hata watu ambao wamefanikiwa kifedha ni watu ambao huwa wanajizuia wasianguke katika tabia hizi. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo tunatakiwa au naweza nikasema tunapaswa tuwe tunahakikisha tunapambana nazo ili tuwe ni watu ambao tunafikia malengo yetu na tunakuwa huru kifedha. Tabia ya kutumia pesa bila mpangilio, yani hapa namaanisha matumizi yasiyokuwa na mpangilio. Utakuta mtu yeye akipita tu shati ananunua, kiatu ananunua, anajaza mavitu vingi pasi na mpangilio wowote ule, kisa tu kapokea pesa labda tuseme au mshahara wake, kwa anakuwa anatumia pesa bila mpangilio wowote, na hii ina madhara yake. Sawa, sababu unavyonunua bila mpangilio, unanunua vitu kwa bei ghali, sababu tu ile mfukoni kazi nawasha, yani unanunua tu bei ghali, wengine ubora mdogo, kwa unakuta unatumia pesa zako kiaina ambayo ni sio nzuri. Na hii ndio tabia ambayo tunayo wengi. Sasa inabidi tupambane kuachana nayo. Na staili nzuri ya kupambana na tabia hii ni kuwa na bajeti. Unakuwa na bajeti yako ambayo unaiheshimu, unaifuatilia, kwamba utakuwa na kiasi fulani cha matumizi ya kitu fulani na kiasi fulani kwa ajili ya matumizi hivyo. Maana kuna video yangu ya bajeti, tafute itakuweka sawa katika swala zima la bajeti. Sasa namaanisha kwamba katika hili kitu cha msingi ili uweze kushindana na tabia ni uwe na bajeti. Ndio kitu ambacho kitakusaidia katika kufikia malengo yako. Tabia nyingine ni tabia ya kutumia zaidi ya unachoingiza, yaani matumizi ambayo yanapitiliza kipato chako. Kwamba kuna watu wanaishi maisha ya ghali kuliko kiasi ambacho wanakipata. Yes, kwamba mtu anaanza kutembelea gari, anaanza kuishi vitu, kuchukua vitu ambavyo vya gharama, yaani maisha yake yanakuwa ya gharama wakati kiasi anachoingiza anaishi tofauti na kiasi chake anachoingiza. Mathalani, labda msimu huu umeongeza 5,000, yaani tuseme umeongeza labda 50,000 faida au laki, na wewe unapanda geji pale pale. Utakuta kama ilikuwa laki, labda inakuwa 300,000 tuseme, umeongezewa, labda imeongezeka. Kwa hiyo ikishaongezeka ile laki, unamkuta mtu sasa ndo anaanza mara anaanza kununua sasa vitu, afikiri kusave, yeye anaanza na yeye anajifikiria sasa ni kupanda kimatumizi. Umeona, kama alikuwa alagi mabaga, utakuta anaanza kula mabaga. Sasa kwa staili ile huwezi ukaona kama kuna kitu unaingiza, sababu utakuwa ukipanda na wewe unapandisha matumizi, ukipanda na wewe unapandisha matumizi. Umeona, kwa unakuwa unapandisha kiwango chako cha maisha tofauti na kiasi ambacho unaingiza. Kwa hapa kitu cha msingi nilikuwa nasema ni kwamba uwe unaishi katika kiwango chako. Sawa, na hapa tena narudi tena pale pale, kuna umuhimu wa kuwa na bajeti. Kwa hiyo weka bajeti yako afu ishi humo humo. Hata ikiongezeka, kama itaongezeka basi nawe ongeza hata kwa 2% au 5%, lakini hakikisha uzidi kwa kiasi kikubwa kile kiasi ambacho unaingiza. Sawa, ishi katika ile bajeti yako.
Kama utaongeza labda utaongeza 2%, kama iliongezeka 100,000 basi piga hata 20,000 hivi. Sababu enjoyment nayo inakuwa muhimu katika maisha kwa, lakini usizidi ile limit. Cheza kwenye bajeti yako, sababu kama utaenda nje na bajeti yako, mwisho wa siku utakuwa unazidi matumizi kuliko kiasi ambacho unaingiza. Mwisho wa siku unaangukia kwenye nini? Pesa zako zinakuwa zinaendaenda tu, unapotea. Na tabia ingine ni kukopa kuliko pitiliza. Yaani na hapo ndo tunaingia wengi sana. Yaani mtu ishakuwa kama ni tabia, kama kaulaula fulani, mtu anakopa tu, mtu anakopa tu, mtu anakopa. Umeona? Kwa mwisho wa siku anategemea kurudisha. Kwa mwisho wa siku anajikuta na madeni mengi, hadi kitu kwa mfukoni tena hakipo, hakibaki kitu. Yeye anakopa, imepita mikeka hapo, kapenda, anaingia tu. Hii ngapi? Hii mwisho nitakupa. Anachukua. Imepita sahani, chukua. Pita nguo, pita sandrozi, pita kiatu. Anaelekeza madeni mengi. Kwa hiyo hii tabia nayo sio tabia nzuri, kwa sababu utakuwa utakuwa unajiona mtu ambaye unafanya kitu, sababu hata ukipata hela madeni yanakuwa ni mengi. Yes, mathalan mashati umekopa yalipita, mtu huyo huyo tena imepita sijui kapeti kaeka deni, imepita sahani kaeka deni, kaenda pale vocha rafiki yake ana kamkopa tena deni, kaenda madeni anakopa. Nini point hapa ni kuzidisha mikopo, yani unakopa unapitiliza yani. Na mkopo mzuri ni ule mkopo ambao unachukua hela unaenda kuwekeza sehemu. Yaani sema kama unaenda kuzungusha ukifikiria itarudi, huo ndio mkopo huo mzuri. Lakini mkopo unakopa utumie, huo mkopo unakuwa sio mkopo mzuri. Alafu sasa ukizidi ndio unakuwa mbaya zaidi. Kwa hapa ningesisitiza kukopa kuliko pitiliza, sio kitu ambacho, yani sio tabia nzuri. Kama unataka kufikia malengo yako uhuru wa kifedha, kukopa inakuwa haiko sawa, itakurudisha nyuma, sababu itakuwa ni tabia ambayo inakufanya ujione ufanye kwanza upige hatua. Kila ukipata unalipa tu, unalipa tu watu. Ukipata unalipa, kwa unakuwa hatua zako hata kama utapiga na kwa ndogo sana. Na hii tabia pia ndio inafilisi hadi mabosi wakubwa, mabosi wakubwa wakubwa wamefilisika kwa tabia hii ya kukopa. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kukopa kupungue ili kufikia malengo yetu, uhuru wa kifedha. Basi ni hayo ambayo nilipenda tushare kwa pamoja. Kama umehisi yamekusaidia, ni msaada kwako, gonga like hapo, kisha subscribe na ubonyeze alama kengele ili usipitwe na video zetu tutakapozitoa. Share na ndugu na majana, ndugu jamaa na marafiki, ili tufaidike wote. Asanteni.